Baby, leo nimekupikia nyama tamu hizo.
Naam.
Vipi, alikuwa anakupikia nyama tamu kama hizi?
Hapana, yeye alikuwa hanipikii nyama. Nikisema bebi, mimi leo natamani kula nyama, naomba unipikie nyama. Alikuwa anasema kama unataka nyama, niende nikaishi Nyamagana.
Baby pole.
Asante. Alafu kuna siku nilienda kukopa milioni 2 kwa watu ili yeye atoke out na marafiki zake. Basi wakatoka out na marafiki zake, mimi nikabaki nyumbani nina mawazo, ndapata wapi hiyo milioni 2 ya kurudisha nilikokopa. Basi akaja nyumbani baada ya kutoka out, akanikuta na mawazo, akaniangalia kwa dharau, alafu akasema nakuona Khadija Kopa.
Ah, jamani, mwanamke mbaya huyo baby. Baby pole.
Asante. Alafu bebi, kuna matapeli eti wamekutumia SMS kwenye simu yako eti hiyo pesa tuma humu. Hawajui sisi hapa tunatumia Airtel. Ukitumiwa tu message yenye viashiria vya utapeli, Airtel wanakusanua. Epuka matapeli. Alafu bebi, kuna siku nikamwambia bebi, mbona hatupati mtoto? Basi akaanza kuvaa nguo nusu uchi, akawa anavaa nguo za ajabu za kuwatamanisha watu, maana zilikuwa zinaonyesha maumbile yake. Nikisema bebi, kwa nini unavaa hizo hapo nguo zenye zinakuonyesha maumbile yako? Akasema eti mficha uchi hazai.
Ah, jamani, mwanamke mbaya huyo baby. Baby pole.
Asante. Alafu kuna siku nikasema bebi, ndugu zangu watakuja kunisalimia mwezi huu. Akasema kama nina pesa nyingi nifungue kambi ya wakimbizi.
Ah, jamani, mwanamke mbaya huyo baby. Baby pole.
Asante. Bebi, mimi nakupenda.
Nakupenda sana baby wangu.
Alafu bebi, naomba unifanyie baby shower.